Yesu asifiwe. Mko wazima? Mama Marigo uko mzima? Neema Yesu yatosha. Amina. Haleluya. Mempendeza Yesu, viwe jinsi vili. Huone wenzetu wameshikika. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwalaumu, yote ni kazi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda kuna wengine wako manjiani wanang'ang'ana wafike kwa masaa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kazi ya nani? Mmoja aje aombee neno.
Tuamini na tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa masaa haya, asante kwa wema wako. Tazama mtumishi wako yuko mbele zetu kwa ajili ya kunena neno lako. Bwana Yesu, naomba ukavue kinywa cha kibinadamu ukamvike kinywa cha utukufu wako. Wacha Yesu asiwe ni yeye ananena, bali wewe Kristo unanena nasi. Baba, tuko tayari, ukatuonye, ukatukemee, ukaturekebishe na kutuelekeza katika njia zako. Wacha uwepo wako ukaenende nasi, kibali chako kikawe pamoja nasi, na ni kwako Kristo tumeomba na kuamini.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Josephine Benson, naokoka na mpenda Yesu. Niko na watoto watatu. Niko hapa Beroya chini ya mchungaji Pastor Charles Ongoro akiwa babangu wa kiroho. Karibuni katika mafundisho ya kongamano wenye wanatutazama katika YouTube na walioko hapa hata majirani kule nje. Wacha tukafundishane kupitia kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu katika ndoa ni vizuri sana. Haleluya. Kuwa mwaminifu na uwe mwaminifu katika kila jambo, both sides.
Mwaminifu.
Uwe mume na uwe mke, sote tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukiwa waaminifu hivyo tunaanza msingi kuanzia kwa kizazi che. Haleluya.
Amina.
Kuanzia kwa first born mpaka last na wengine na wengine na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena kufundishana katika kitabu cha Deuteronomo Judith. Haleluya.
Amen.
Wacha tusemezane tusikie historia ya Judith, alikuwa mwanamke wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itabidi nirukeruke maana maandiko yamekuwa marefu kwa sababu ya muda. Haleluya. Tunaangalia Judith mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 18, na tunawatazama pia huyo Judith 11 mstari wa 20, na tunaangalia huyo huyo Judith mlango wa 8 mstari wa 4 mpaka 8, lakini sitasoma yote. Nimesema kwa sababu ya muda. Haleluya.
Amen.
Tutarukaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa nimetengeza ujumbe huko wakati, lakini kwa sababu ya masaa. Tunamwona Judith alikuwa ameolewa kisha akafiliwa na mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na unapowachwa kama mjane, ndio kifo kipo, si ndio?
Amen.
Lazima kati yetu mmoja ataondoka mbele na aache mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tukimwona Judith, mumewe alimtangulia na akamwacha yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye bwanake alikuwa ni Manase. Haleluya.
Amen.
Vile mimi mume wangu anaitwa Benson, mama Marigo wako anaitwa Marigo, wewe wako anaitwa fulani, hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilimpendeza Mungu akanyakua Manase, alafu Judith akaendeleza urithi wa mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nianzie hapo mwanzo. Efroni akamwamuru watu wampeleke Judith kwenye meza ambako sahani zake za fedha ziliwekwa, na kaandaliwa chakula kutokana na vyakula maalum anavyokula na kupewa divai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka huyu ni mwanamume ambaye alikuwa ameandaa chakula hichi, lakini kwa mtazamo wake, haleluya, kwa mtazamo wake alikuwa anamvizia huyu mwanamke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa msimamo wa huyu mwanamke, alisimama na Mungu na akasimama na ndoa yake na akasimama na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Judith akakataa akisema, siwezi kula chakula hiki kwani nitakuwa navunja sheria za Mungu wangu. Nitakula tu chakula nilichochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama ama tuseme kama mimi, mfano mimi nimekutana na mwanaume mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ameniangalia jinsi nilivyo, lakini kumbuka huyu ni shetani aliye ndani mwake. Nikiwa mwepesi wa kukubali nitaharibu ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukiwa mwepesi wa kukubali majadiliano yako wewe na yeye, utavunja nini? Haleluya. Kumbuka huyu aliandaliwa chakula na divai. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, Efroni akamuuliza, lakini tutafanya nini wakati chakula chako na divai yako imekwisha? Tutapata wapi chakula kwa ajili yako? Kumbuka huyu mwanamume anamuuliza huyu mwanamke. Ni kama mwanamke alikuwa amejipanga akajua tu huyu mbele yangu kuna majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wacha niende jinsi vile nilivyo. Lakini Yesu aliyekuwa ndani mwake hakushawishiwa mpaka akafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakushawishiwa na ushawishi wa huyu mwanamume akaingia katika kuzini naye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikie Judith alimjibu nini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamume anamuuliza, tutapata wapi chakula kwa ajili yako? Kambini kwetu hakuna Waisraeli. Mstari wa 4. Judith akawajibu, Bwana, kwa hakika kama aishivyo nina chakula cha kutosha mpaka hapo Mungu atakapokuwa amenitumia kutekeleza mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5. Watumishi binafsi wa Efroni wakampeleka Judith kwenye hema, akalala huko mpaka asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu mwanamume alikuwa na walinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kama niko na boma langu na niko na maskari. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtu fulani akija mpelekeni mahali fulani, mahali fulani. Lakini mbinu hiyo mwanamume alikuwa naye na huyu mwanamke ilikuwa si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, mstari wa 6. Judith kwenye hema akalala huko mpaka asubuhi na mapema alipoamka. Mstari wa 6. Na kutuma ujumbe kwa Efroni kuomba ruhusa aende kondeni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu mwanamke amesimama na maombi. Tangu hapo mwanzo kuna sehemu alikuwa anaenda akisali, akiomba, hata wakati ule alikuwa bado ako na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema huo ni msingi mnaweka katika nini? Katika ndoa na katika kizazi chenu. Bwana Yesu asifiwe. Vile umeanza Mama Marigo na msingi wa kumwita Yesu katika ndoa, hivyo hivyo nenda nalo. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba ruhusa aenda akaombe. Bwana Yesu asifiwe. Efroni akaagiza walinzi wake wamruhusu Judith kutoka kambini. Huyu mwanamume anajifanya ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya ni mzuri sana machoni pa huyu mwanamke. Lakini mwanamke katika msimamo wake, yeye bado anapambana kusimama na Yesu na kumwambia Mungu, ndoa yangu wacha ikabaki kuwa ndoa kamilifu. Familia yangu wacha ikazidi kuwa familia kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Judith akakaa kambini kwa muda wa siku 3, na kila usiku akatoka kwenda bondeni karibu na mji wa Bethelia na kuoga kwenye chemchemi. Bwana Yesu asifiwe. Huenda yule mwanamume alikuwa amemtengea chumba pamoja na maji. Haleluya. Kama mwanamke umepata unasema huyu ndio mwanamume yuko sawa. Haleluya. Katika mawazo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Chumba kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hakuona hayo. Aliona vizuri vyote, amewekewa vyakula, divai, mpaka chumba. Lakini alienda kuoga wapi? Chini chini. Bwana Yesu asifiwe. Katika mto. Haleluya. Akapata kamto mahali. Akasema hapa ndipo atakapooga. Sitaoga katika chumba cha yule mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuoga, alimwomba Bwana Mungu amlinde katika mpango wake wa kutekeleza Waisraeli ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jamii yako ni taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Familia yako unapoketi nayo pale nyumbani unaichukulia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Unapoketi na watoto wako, ama tuseme na maboma yote mawili, kwa mavia wa baba na kwetu kwenyewe, tunabebana vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi nitasimama kama mama pale nizibe pengo, ama ninaingia katika ile boma kutawala? Swali ni kwangu na swali ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unayetazama katika YouTube, swali hili linakuja pia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9. Kisha baada ya kujiweka safi katika uaminifu wake, alirudi na kukaa hemani mwake mpaka chakula chake cha jioni kilipoletwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10. Siku ya 4 Judith akakaa kambini. Mfalme aliwafanyia karamu maofisa wenye vyeo vya juu, lakini hakuwaita waliokuwa kwenye zamu ya ulinzi. Huyu mwanamume aliona hapa, hata kama nawinda sitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake aliona mwanzo wa huyu mwanamke. Je, ninapokutana na mwanamume pale nje, aanze mazungumzo na mimi, ataangalia jinsi nitakapokuwa nimemjibu ama jinsi nitakapokuwa nimebehave. Bwana Yesu asifiwe. Ama atatazama jinsi nitakapokuwa umebehave mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Atajua huyu nitamuwahi ama huyu sitamuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 alimwambia Bogao. Haleluya. Kumbuka huyu Bogao alikuwa ni mjakazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Judith alikuwa ni mfanyakazi wa huyu Holofrene. Bwana Yesu asifiwe. Maana ilifika mahali demo mtu unakaa katika nyumba yako, kuna vitu vinabadilika, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Umeoleka ndio ulikuwa msichana, lakini unakuwa mwanzo sasa unaenda unajifungua mtoto wa kwanza, kuna vitu vinabadilika kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni figa inakuja ile nzuri, kama ni mwili unabadilika ule mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huenda huyu mwanamume aliona huyu jinsi alivyokuwa pale alivyokuja mwanzo sivyo anavyomtazama kwa sasa. Ndio mwanamume alikuwa anaingiwa na tamaa kila saa, kila mara, kila saa, kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Na nikumbuka huyo ni bosi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia Bagao towashi aliyesimamia mambo yake binafsi, nenda ukamshawishi yule mwanamke Mwebrania. Unaona vile shetani anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi atumie huyu mfanyakazi wa Judith aende akamshawishi. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinu yake ilikuwa ni nini? Azini na huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulio wanawake wa Beroya ambao tumesimama katika imani na tuko katika ndoa zetu, jamani, tusishawishiwe na mwanaume yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwanamume usiingiwe na tamaa yoyote kwa sababu ya umbo la yule mwanamke ama uzuri alio nao ama hata mavazi tu. Mtu anaweza ona tu mavazi akapendezwa na yule mwanamke. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukamshawishi yule mwanamke Mwibrania aliye chini ya ulinzi wako aje hemani kula na kunywa pamoja nasi. Bado anasisitiza tu, kanitio dada Margaret. Haleluya.
Niitie huyo Margaret. Mpaka anatuma mfanyikazi, mjakazi wake, nenda unitie. Manake tamaa imewaka ndani ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie alijibu nini. Mstari wa 12. Itakuwa aibu kwetu kumwacha mwanamke mzuri kama yule bila kuzungumza naye, tusipomkaribisha atatucheka. Bwana Yesu asifiwe. Eti itakuwa ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuka ni mwanamume wanasemezana, wale walikuwa katika vikao, tuseme mkahawani, wanakunywa ile kahawa tungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anatuma mwenzake nitie yule, itakuwa ni aibu. Maanake wameona umbo mzuri, ameona msichana ama ameona huyu mama ako sawa. Haleluya. Lakini ukumbuka Judith alikuwa amesimama na msimamo. Kama mimi mwanamke, wewe mwanamke, simama na msimamo wako ambao ni mkamilifu. Haleluya. Na wewe mwanamume pia nao usimame na msimamo. Usije ukaona vazi nzuri la pita ama hiti zinapita ukaingiwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bagawa akamwacha Holoferne akamwendea Judith na kumwambia, mwanamke mzuri, jemedari anakualika hemani mwake ili kunywa divai pamoja nasi. Haleluya. Mpaka akatumia jina jemedari. Mimi nimetumwa kanitie huyo Margaret. Ambia Magi unaitwa na bosi fulani. Haleluya. Yaani nishambandika cheo hata si bosi. Bwana Yesu asifiwe. Ni pepo liko ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie alimjibu nini. Hivyo karibu ufurahie divai pamoja nasi kama mmoja wa wanawake wa Ashuru wanaohudumu kwenye ikulu ya Nebukadneza. Hii ni heshima kubwa sana kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tulivyo tunajua Yesu ametukomboa, si ndio? Na kila mmoja ako na ubavu wake. Haleluya. Na unajua jinsi ulivyokutana na mwenzako na mke, Yesu akawaunganisha. Hata si maneno yenu, ni ubavu Yesu mwenyewe aliunganisha. Haleluya. Si ile neno mimi nilikutana na Benson akanambia I love you, I love you, ndio tukaoana. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu Yesu alikuwa shapanga. Mimi na mume wangu tutakutana siku moja na tutaoana, na wewe na mke wako utakutana ni siku moja na mtaoana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpeni Bwana Yesu sadaka ya makofi. Mbona mmeingiwa na baridi? Mna hofu? Aliye na hofu ni nani? Ha? Msimamo kama nani? Mwanamke aliye mkamilifu, aliyeshikilia ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Judith akamwambia, mimi ni nani kumkatalia bwana wangu? Nitafanya mara lolote analotaka, nalo litakuwa la kujivunia mpaka siku ya kufa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Bwana Yesu, si huyu bwana huyu mume. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana Yesu anajua alimuunganisha na mumeo ambaye ni Manase. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Judith akainuka akavalia mavazi na mapambo yake ya urembo. Mjakazi wake akamtangulia na kuweka mbele ya Flori ngozi za mbuzi alizopewa Judith na Bagawa ili kukalia anapokula. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naandaliwa kabisa mpaka mahali penye nitaketi. Haleluya. Na mimi ni mke wa mtu, ama wewe ni mke wa mtu, ama wewe ni mume ambaye umeacha bibi yako pale nyumbani, unaandalia mke huyu mke wa mtu sehemu aketi akule na wewe. Je, hii ni picha gani?
Baya sana.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Judith akaingia hemani akaketi na Flori ili alipomwona Judith moyo ulimdunda kwa shauku kubwa ya kulala naye. Bwana Yesu asifiwe.
Wanaume mpo? Wanaume mpo? Haleluya. Kwani ni Tomaso ndani ya nyumba peke yake? Haleluya. Moyo utadunda utakapoona figure 8, utakapoona vazi nzuri, utakapoona amevalia smart, moyo utadunda ama roho yako itatulia kwa mke wako? Utatulia. Aliye na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na nani? Usidundikwe na moyo kama huyu mwanamume. Alimuona akashtuka mpaka akaingiwa na tamaa ya kulala naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka Judith alikuwa mwanamke amesimama na msimamo. Anaombea jamii yake na anajiombea yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka pasipo maombi, kwani kulala na mwanamume ni nini? Si ni kitu rahisi tu. Mwanamke anakudanganya haya akushikashika hivi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko na Yesu ndani yako utashawishiwa. Haleluya. Na hata wewe mwanamume ambaye uko na Yesu ndani yako, hutaona mwanamke mzuri huyu mpaka moyo udundike. Haleluya. Tasema hapana, mtumishi Job, au wangu yuko nyumbani, roho yangu haitadunda. Akimbia kwake mara moja. Haleluya. Hata wakiwa katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe mke umefiwa na mume, hiki kizazi yako utailinda vile Judith alilinda? Ama wewe mwanamume utailinda hii familia yako, ama utafanya mambo yako ABCD mpaka familia uje uiangushe? Bwana Yesu asifiwe. Tuambie Yesu atupe ujasiri na hekima ya kusimama katika ndoa zetu. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Tangu siku ile ya kwanza alipomwona Judith, Efroni alikuwa akitafuta nafasi ya kumtongoza. Bado anaenda tu nalo. Huyu bwana anaenda nalo tu. Ni nini anaangalia kwa huyu mwanamke? Tomaso, ni nini huyu mwanamke anaangalia kwa huyu mwanamke? Huyu mwanamke ndiye anamtafuta sana huyu mwanamke ambaye ni Judith. Mpaka akafika mahali roho ikamdunda. Akaingiwa na roho ya kwenda kulala naye. Hapa maandiko yanatuambia mpaka akawa anatafuta nafasi. Kama ni Jumatatu unajua naenda mwendea saa 2 za usiku. Kama ni Jumanne na mwendea saa 9. Kama ni Jumatano, alipanga muda wake ulio mzuri kwa ajili ya kumtongoza. Ni nini anaona kwa huyu mwanamke? Yeye anatafuta njia ya kuzini naye. Amesimama na msimamo. Mpigie Yesu makofi. Wanawake tusimame. Haleluya. Wanawake tufanye nini? Haleluya. Hata wanaume msimame. Bwana Yesu asifiwe. Msidundikwe na roho. Mioyo isiwadunde kwa sababu eti mwanamke amepita mzuri kuliko wewe wako. Mbona Yesu hakupatia yule? Bwana Yesu asifiwe. Labda alijua akikupatia yule kila siku mtumishi Jayari. Kuna nini inaitwa mafuta gani ile ya Carolite? Kila siku unaacha 500. Ungeweza? Ungeweza. Yesu ana sababu mbona asikupatie yule akakupatia Mama Teresia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuambie Yesu atuondolee hiyo roho katika jina la Yesu. Hata wewe unayemtazama katika YouTube, mwambie Yesu akupe ujasiri na hekima ya kusimama katika ndoa yako kama mwanamke mwenye hekima na mwanamume mkamilifu kwa kuilinda familia yake. Haleluya. Efroni akamwambia Judith, kunywa ufurahi pamoja nasi. Hiyo ni chakula tu, bado anatafutana naye. Anatafutana naye tu. Anatafutana naye tu, bora aonje tu. Bwana Yesu asifiwe. Na akishaonja anaanza kumkaribia karibia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Judith hakutazama vya nje. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wa mama ambao tuko ndani ya Beroya. Haleluya. Tusitazame hivi vya nje. Haleluya. Vitatuweka vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Vitatuweka majeraha. Haleluya.
Yaani sema nasimama na Yesu wangu. Ndio nilikuwa na mume, kwani huyu mwanamume ni nani? Kwani kuna tofauti na Manase? Kuna mahali maandiko inasema hivi. Alifika mahali akajiuliza akasema, kwani mwanamume si ni mwanamume kama yule yule tu? Ama yuko na tofauti gani? Amejenga ghorofa huyu mwanamume. Si ni wale, kama ni kuvaa shati anavaa shati. Kama ni kuvaa longi, ama yeye alikuwa anavaa ngozi. Hatujaelezewa kama alikuwa anavaa ngozi. Haleluya. Lakini mwanamume ni yule kuvaa longi na shati na koti na tai. Bwana Yesu asifiwe. Judith akasema hapana. Mume wangu Manase nilikuwa nampenda sana. Na simfanye ni huyu mwanamume tu, jina ni mwanamume, lakini matendo ndio yalikuwa tofauti. Haleluya. Matendo na mienendo ilikuwa tofauti na mume wa Judith ambaye ni Manase na mume huyu ambaye anamvizia vizia. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Kumbuka Judith anamuuliza huyu mwanamume maswali. Judith akamjibu, Bwana wangu, leo nitakunywa kwani leo ni siku ya maana sana maishani mwangu. Waona? Haleluya. Kama Terezi utamuuliza hata kama ni nini. Namuuliza kwani ni siku gani? Kama ni siku ya Jumamosi ni Jumamosi ya kawaida je ya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni siku ya Jumapili ni siku ya kawaida, ama kumebadilishwa nini pale? Imegeuka ikawa siku ya blue. Imegeuka ikawa siku ya yellow. Ha? Mpaka namuuliza kwani leo ni siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Mbele yake, alafu mbele yake alikuwa na chakula kingi mezani mwake. Kumbuka mwanamume bado anamkaribisha. Haleluya. Kile kilichoandaliwa na mjakazi wake. Kumbuka mjakazi ni mjakazi wa Judith. Sasa macho yule wake anamtumia wa Judith. Bwana Yesu asifiwe. Ofreni alitekwa na uzuri wa Judith, akanywa divai nyingi zaidi na vile alivyowahi kunywa tangu kuzaliwa kwake. Haleluya. Wanaume mpo? Haleluya. Yaani uone mwanamke mpaka ukule, yaani ule ule mpaka upitiliwe. Ah? Haleluya. Yaani umeona tu mama Marigo akasema wacha leo niketi, yaani nile. Yaani unashiba tu, unashiba tu kuliko vile unavyokula kwako nyumbani ukiandaliwa na mke wako. Jamani, si ni pepo hii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema Judith hakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Hakukubali. Na Judith alikuwa mwanamke Mwisraeli mjane. Haleluya. Je, kama mwanamke unaweza kuilinda mali yako? Na hiyo mali uliachiwa na mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende kwa Judith haraka haraka 8:4 mpaka 8. Judith chapter 8 verse 4 to 8. Mnaandika. Ungetaka hii Biblia nitamwazima isome. Haleluya. By then kitabu kizuri kina mafundisho, ile tu ni muda. Haleluya. Chapter 8 verse 4 to 8 inasema, kwa muda wa miaka 3 na miezi 4 Judith aliishi akiwa mjane. Haleluya. Miaka mingapi? Miaka 3 na miezi 4. Lakini hatujui kwa Mungu miaka 3 kwa Judith ilikuwa ni kipindi cha miaka mingapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na miezi 4. Judith aliishi akiwa mjane. Katika muda huo wa huzuni, yeye mwenyewe alipiga hema darini kwa nyumba yake na kukaa humo. Amefunga kiunoni mavazi ya gunia na kuvaa mavazi ya ujane.
Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia inatufundisha hata wakati wetu utakapotimia tutavaa mavazi ya nini? Ama mtaki kuvaa? Si lazima mmoja wetu ataondoka duniani aache mwenzake. Haleluya. Je, jiangalia utasimama vipi katika ndoa yako? Kuvaa mavazi ya ujane, aliketi akijua kwamba yeye alikuwa na mume na alikuwa na familia, alikuwa na watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kasema mimi nitaketi na bwana wangu hivi hivi, sitabanduka. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu mwanamume alitafuta mbinu yoyote ili azini naye, lakini hakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama wamama tusimame imara katika ndoa zetu. Kama wazee, mwambieni Yesu aingie kabisa ndani ya kilindi cha roho yenu, msije mkaona skati nzuri inapita mioyo ikaanza kuwadundika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde ndoa zetu na tuzikamate. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni shetani alipitia huyu mwanamume, na shetani anaweza akapitia mwanamume yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akashawishi mwanamke kuharibu ndoa yake. Haleluya. Tusishawishiwe na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika muda huo wote wa ujane wake alifunga isipokuwa jioni na kuanza sabato yenyewe jioni na sikukuu ya mwezi mwandamo na sikukuu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sabato inapokaribia, Judith hakuwa katika sehemu ya kumwomba Mungu. Haleluya. Maana huenda mimi nimepiga magoti siku mbili tatu, nimemuita Yesu, siku ya nne nitapumzika. Haleluya. Na najua napiga magoti nikiombea ndoa yangu ikasimame imara. Haleluya. Napiga magoti nikiambia Yesu, mume wangu kule aliko, Yesu mumbie moyo ulio mkuu wa kusimama imara na familia yake na watoto wake, na tupendane kwa umoja na upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napiga magoti na kumwambia Mungu, shetani asiingie ndani ya mume wangu akaachilia ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Nami Yesu nilinde, mwanamume yote asitokelezee mbele yangu akaniambia nakupenda na nakutamani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu aondoe hiyo roho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana the more unashawishiwa ni unaketi na mwanamume, mwanzo huwa ni soda tu, soda hii. Bwana Yesu asifiwe. Dada karibu kunywa soda. Asante. Wanywa soda gani? Pineapple. Na wewe? Ni wananywa Novida. Novida tena ni soda kweli. Najua Yesu tukunywe. Haleluya. Unajua Novida si soda. Bwana Yesu asifiwe. Atakushawishi kunywa Novida ama Alvaro. Haleluya. Hiyo imechanganywa na pombe. Sasa zile utakunywa, my friend. Utashtukia umepelekwa guest na utajua umefika vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuambie Yesu atushike imara katika ndoa zetu, tukasimame na msimamo. Mpe Yesu sadaka ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sabato yenyewe jioni na ya sikukuu ya mwezi mwandamo na sikukuu yenyewe pamoja na sikukuu zote na siku za mapumziko ambazo Waisraeli waliziadhimisha. Bwana Yesu asifiwe. Judith alikuwa mwanamke mzuri sana, mrembo mrembo. Manase mumewe alikuwa amemwachia dhahabu, fedha na vitu vingi alivyokuwa navyo wakiwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda huyu Judith alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Maana tunaambiwa aliachiwa pia fedha, watumishi na watumwa wa kiume na kike. Lakini katika hayo yote bado anashikamana nao kwa ajili ya kumtukuza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliachwa na Manase aingiwa na tamaa, niende nishikamane na mume mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui nishikane na chairman, nishikane na secretary, nishikanane na deacon. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wote walikuwa na watumishi wa Mungu. Manase alipofariki, Judith akaendeleza huo utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuingiwa na tamaa ya kushikamana na mume yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wa mama wa Beroya, Yesu atumbie hiyo roho. Haleluya. Yesu atumbie roho ya kusimama katika ndoa zetu imara. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa kiume na wa kike akamwachia mifugo na mashamba na alitunza mali yake yote. Hakuna mtu aliyekuwa na neno dhidi yake, kwani alimcha Mungu kwa dhati. Haleluya. Yaani mali yake akamwambia Mungu, hapana, hii mali nilipata pamoja na mume wangu. Kwa nini nilete simba mwingine kutoka kule nje aanze kuirambaramba? Haleluya. Haleluya. Mbona niokote tu simba mtu yoyote kule nje nimlete ndani ya hii nyumba? Haleluya. Mwisho atakwambia hii TV tukaiuze, tununue ingine mpya. Mwisho nimeona shamba sijui, wanasikia sijui lunga lunga sijui wapi. Tukauze hii. Josephine tukauze. Tena hapa Emmanuel watapata urithi kweli? Yosefu atapata urithi kweli? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuingiwa na hiyo roho. Alilinda, maandiko yanatuambia alilinda mali zake mpaka mwishowe akaganyia familia yake yote na hakuna kitu alichobaki nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasi tulinde ndoa zetu. Tulinde vile ambavyo tuliko navyo. Ile ambayo unajua hii nilitoa jasho, mume wangu akatoa jasho. Wacha nilinde, hawa watoto watakuja kufaidika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe mfano mzuri vile Judith alikuwa mfano mzuri, na tupende waume zetu na waume wapende wake zao. Haleluya. Tomaso, waume wapende nani? Na wake wapende nani? Na mume na mke wapende nani? Amina. Haleluya. Simbarikiwe. Ujumbe wangu umekuwa mrefu lakini nimekatakata. Ya tuombe Yesu atupe kibali, next time nitauendeleza. Barikiweni sana. Baba, katika jina lako na kushukuru kwa ajili ya neno lako Mfalme. Baba yangu umenitumia vyema, jinjirwa wako amenena ndani mwangu. Wache Yesu isiwe ni maneno yangu nime.
Yes, Pastor James. Karibu hapa.
Haleluya. Nastahili Yesu.